Bana, karibu mwanamichezo mwenzetu, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Mimi pamoja naye Florence Renatus, na tunafuata pia maelekezo ya kwamba mtaki story. Tunapokuwa hapa mnataka tuweke kile ambacho tumekusudia. Sasa tulichokikusudia bwana, wiki ya mwananchi, lakini pia Simba Day. Mambo ni mazito kweli kweli. Florence Renatus, uko vizuri?
Intro ndio imeishia hapo.
Watu hawataki mambo mengi.
Hautaki kuongeza?
Naongeza nini?
Hatari sana bwana. Lakini tumetufundisha kitu.
Yeah, of course.
Tumepunguza zile dakika za kuzungumza sana. Tunaenda direct kwenye point.
Yes.
Wataje sawa dhamini?
Bana, nguvu kubwa pia tunapewa na Bat Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Tumesubiri muda mrefu. Okay. Ehe.
Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili upate bati zako, na mikoani wanatuma.
Nimemaliza.
Yote ni clear.
Hii hatari sana. Ehe, story kubwa.
Bana, story kubwa ni siku mbili hizi ambazo zinafuatana, Simba Day na Yanga Day. Wiki ya mwananchi na Simba Day 10.
Ni Simba Day ni tarehe ngapi? Tarehe 10.
Yes.
Alafu wiki ya Mwananchi tarehe 10 na kwa hiyo wanasubiriana.
Wiki ya mwananchi tarehe 12. Zinapishana. Ratiba imebana sana.
Alafu dabi
Dabi tarehe 16.
ligi
Ligi itakiwa ianze tarehe 16, lakini sasa kwa maana hiyo lazima pale itapigwa kalenda ligi, lazima yote mbawa. Ndio kile ambacho tulikizungumza kwamba kabla hata hatujaanza ligi ratiba imeshavurugika.
na mwezi wa 9, si ndio?
Na mwezi wa 9 huo, kumbuka tarehe 9 kuna mechi ya timu ya yes.
Maana kuna mechi za nani za CAF Champions League hatua za awali tarehe 21 mpaka tarehe 23. CAF huwa wanatoa nani tarehe kwamba tarehe 21 mpaka tarehe 23.
Alafu tarehe 9 mwezi wa 9 pia Taifa Stars inacheza na nani? Na Congo.
Tarehe 9
Mwezi wa 9.
Taifa Stars inacheza na ratiba ya FIFA maana yake hiyo.
Na Congo. Hatari.
Hivi ni kwamba viongozi wetu huwa hawajui au hatuna watu ambao wanafuatilia, ni hawajai kujiweka karibu na FIFA kujua mambo yanaendaje, au hizi issue zinakuwaje? Kwa sababu mimi naamini hata kama ratiba ya CHAN ilikuwepo toka mwezi wa 5 sijui.
Hatari. Yes.
CHAN itakiwa kufanyika mwanzoni mwa mwaka nakumbuka. Ikaahirishwa ikaletwa mpaka mwezi wa 8.
Kabisa.
Sasa hivi vitu walikuwa hawajajipanga au shida inakuwa nini? Sababu ukiniambia tarehe 9 game, tarehe 16,
Kabla tarehe 16, tarehe 9 Simba ikumbuke na wachezaji ambao wanatakiwa pia wacheze tarehe 10 kwenye Simba Day.
tarehe 9, tarehe 10 Simba Day.
Hapo kwenye timu ya taifa ambao sura zinazoonekana na zinazoitwa pale, kuna nataka nimtaje Mohamed Hussein, kumbe ni mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Nani Shomari Kapombe, umenipata vizuri, lakini pia kuna kiungo na kwa maana ya Yusuf Kagoma, umenipata
Kuna Kapombe, ya Yusuf Kagoma ya. Okay. Kwa hiyo tarehe 9 game nani ya Taifa Stars, si ndio?
Yeah.
Tarehe 10 Simba Day.
Simba Day.
Tunapumzika siku moja. Tunaenda Mwananchi Day.
Mwananchi. Yeah, tunapumzika tarehe 11, 12, wiki ya mwananchi.
Mwananchi Day, si ndio? Tarehe 16, yani maana yake Yanga wakimaliza tarehe 12, tunasema siku 4 tu, si ndio?
Dabi ya Kariakoo wanapumzika siku 4. Siku tatu, ya 4 sipigwa.
Tuseme siku 3. Cha 4 inapiga.
Sababu wanapumzika tarehe 13, 14 na 15.
Yes. Alafu tarehe 16 kipigwe.
Yes.
Tarehe 19 sijui 20 wajiandae na mechi za Champions League. Maana yake ligi hata ikianza Simba na Yanga hawatocheza.
Bwana, ratiba iko tight mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tu namna hii tu. Watu wana enjoy ujue mwezi wa 9 ujue. Yaani mwezi wa 9 tulikuwa na kiu ya muda mrefu sana kushuhudia hizi Simba na Yanga zilikuwa zinacheza. Mwezi wa 9 kiu zinakatika kabisa. Sababu Yanga atacheza wiki ya mwananchi, Simba Day Simba anacheza.
Na maana yake wakishacheza zile game za awali, it means wanamaliza wiki moja, si ndio? Ndio wanaenda kucheza game za marudiano.
Yeah.
Nakumbuka wacheze Tanzania game za awali.
Ndio wanaanzia
Wanasafiri. Mmoja anaenda Ethiopia sijui, mwingine anaenda Angola.
Florence, Simba na Yanga kama wanakutana na timu dume kwenye hizi hatua za awali wamejipanga vizuri, hamna wachezaji kama maroboti ndani ya mwezi mmoja. Tazama ambavyo watakavyotumika kwenye watatumika kwanza, watakuwa na uchovu wa hii nini wachezaji kwenye timu ya kimataifa waliokwenda. Kwa mfano Young Africans ina wachezaji zaidi ya 6 kule kwenye timu ya taifa.
Yeah, of course. At least hata Simba.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa watakuta wamepigika kwanza kwenye CHAN, hawajapoa kulikava vizuri, wanakutana pia na ile ratiba ya FIFA. Unanipata? Wanacheza na Kongo.
Yaani maana yake hapo kuna wachezaji hawataenda kucheza hiyo game.
Hawajatulia vizuri hapo, wanasafiri safiri, wanatingishwa, wako sawa, wanakutana yani kama Simba hawapumziki. Yani leo wanacheza, kesho wanaenda tena kwenye Simba Day.
Unanipata vizuri eh?
Sasa hapo
Hey, Young Africans wanapumzika siku moja tu, si siku mbili, nao wanakuja kwenye nani. Wakitoka hapo pia wanakutana kwenye mechi ambayo itataka watumie energy, watumie ugali wa kutosha tarehe 16. Baada ya hapo hakuna kupoa, wasafiri.
waende wakakiwasha.
Sasa kama mnakutana na timu ambazo zina mahesabu mazuri, hii gap ya nyinyi kuchoka sana, kutumika mno, naitumia vizuri.
Na hapo kumbuka, unajua kusafiri ni kama kucheza game moja.
Sio maana nakwambia kaka, yaani mnakutana na timu nzuri. Haya matamasha jinsi ambavyo Simba na Yanga wameyaweka na hizi ratiba jinsi zilivyo hivi. Ratiba jinsi ilivyopangwa sio ufunguzi ngao ya jamii. Bro.
Yaani kwa hiyo, yani manake probably kwa Young Africans na Simba kucheza ligi kuu mpaka mwezi wa 10.
Of course, lakini kwa sababu hatua za awali Florence, si mnasemaga kuna kuwaga na timu nani dhaifu sana ndio wanazokutana nazo.
Hapana, hamna timu dhaifu. Labda tu wanakutana na timu ambazo mfano kama kwa Young Africans, timu ambayo anakwenda kukutana nayo haina experience yoyote kwenye michuano ya CAF. Nafikiri experience inaweza ikawabeba. Kwa Simba wanakutana na timu ambayo ina experience kwenye michuano ya CAF.
Okay.
Wameshashiriki mara mwisho kushiriki ilikuwa 2014 nakumbuka.
Ndio.
2014 ndio ilikuwa mara ya mwisho kushiriki Champions League tena hatua za awali, lakini wameshiriki sana CAF Confederation kutokana na ni wa Botswana bwana. Botswana si ndio anatoka Jwaneng Galaxy?
Yeah. Wale wanakutana na Botswana Young Africans, makilikili.
Ambao wanatoka kule Jwaneng Galaxy. Sasa wale ambao wale wana miaka 10 kwenye michuano ya CAF, yani wameshiriki mara 10. Kwa hiyo hiyo experience kabisa.
Experience kabisa ya kutosha.
CAF Confederation wameshiriki mara 8, Champions League mara 10.
Miaka 10 sio masiara.
Na pia wanakuwa wanaishi na ile scenario ya kwamba hawa watu wenzetu waliwahi kucheza nao Jwaneng Galaxy, kwa hata sisi tunaweza tukacheza nao tukawamudu kwa namna moja au nyingine.
Na Botswana pale Young Africans alishakwenda trip kama 3 hivi.
Young Africans Kwa hata Simba kule anaenda, anajua anaenda akiwa alert kwamba timu ambazo anaenda kucheza nazo kule sio lele mama. Kwa hiyo unaona ugumu wa ratiba ulivyo. Maana hapo tusimsahau Singida na pamoja na Azam, na wenyewe wamo humu ndani.
Yes.
Japokuwa hao angalau kidogo wana hata Azam pia.
Singida na utulivu mkubwa. Azam at least kidogo kwa sababu pia naye ana nyota wawili watatu kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Sio wengi sana.
Lakini Singida na utulivu mkubwa. Alafu hatuzungumzi tu bro, Singida amesuka timu.
Singida.
Singida amesajili. Singida kuna vyuma vimeshuka juzi na jana. Bro. Hey. Singida amesajili, Singida na watu sana. Of course sijajua Singida naye anataka kama sije tukakosea watu heshima. Lakini nasema Singida naye anataka kama Azam iliyochangamka nini? Sababu Singida na watu lakini sione ile maajabu.
Unajua kwa Tanzania mimi ninachokiamini, Tanzania ni Simba na Yanga. Yaani hata leo ukisema Tanzania hivi, huu ni ukweli ambao upingiki. Azam ana miaka mingapi kwenye ligi yetu?
Miaka mingi Azam alikuja kwenye ligi kuu mwaka 2014.
2014 nafikiri. 14 ndio alikuwa anachukua, 13, 14 nafikiri ndio alikuwa anachukua kombe if I'm not mistaken.
Okay. Basi mi ratiba yangu nani kichwa changu kimekaa vibaya hapo. Tuombe pia wadau wa drop pale comment. Mimi unajua nilifikiria Azam imekuja kwenye ligi 2007.
Hapana, Azam ana muda mrefu sana.
Okay.
Sasa kwa Tanzania ilivyo, hata leo wewe uanzishe timu yaani iwe nzuri sana, utengeneze uwekezaji mkubwa, si ufanye nini na nini, kuchukua kombe la ligi kuu,
Ni mtiti.
unatakiwa umalizane kwanza na vita ya nje ya uwanja ndio uje uchukue hilo kombe la ligi kuu uwanjani. Kuna kipindi Azam walikuwa na timu bora sana kumzidi hata Simba na Young Africans. Wote tukawa tunaamini Azam anaenda kuchukua kombe. Nini kilitokea? Yaani unajua hata Azam anapotelea kwenye mazingira gani? Unaona tu tayari kashabaki nafasi ya tatu, Simba kawa bingwa au Young Africans kawa bingwa.
Yeah. Kawa bingwa.
Kwa Tanzania hata Singida anaweza akawekeza akafanya kila kitu kizuri. Mimi mmoja mtu ambaye natamani sana kuona tunapata hata timu nyingine ambaye ni bingwa tofauti Simba na Young Africans. Natamani sana. Lakini kwa aina ya mfumo wa soka la Tanzania ulivyo, ni ngumu sana bingwa kutoka nje ya Simba pamoja na Young Africans.
Yeah.
Yaani ni ngumu sana kwa sababu vita ya nje ya uwanja ndio inakuwa kubwa zaidi kuliko hata ya pale uwanjani.
Kuliko ya ndani ya uwanja, okay?
Unatakiwa kupata watu ambao ni heavy sana ambao wanaweza kukusaidia wewe kuwin hiyo vita ya nje ya uwanja.
Okay.
Bali enough ni kwamba hata watu heavy unaowahitaji ni Simba pamoja na Young Africans.
Na Young Africans.
Unakumbuka Dube alichowahi kukisema kwamba nilikuwa sijui nikifunga Simba baadhi ya viongozi
Yeah. Wanamnunia kabisa na wapendi wanamsema
wanamnunia. Si unanielewa? Yes, kwa it means ni kwamba hata kwenye hizi timu za Azam, sijui Singida, sijui nani nani, sijui nani nani, Simba na Yanga wamo mule. Yaani unaweza kukuta Azam anacheza na Young Africans, kuna kiongozi wa Azam anasema
bora tufungwe. Na akishafungwa ndio yale anashangaa kama uwanja anaenda chooni uwanjani.
the same Ehe, Sasa the same kwa Simba. Yaani Simba anaweza akacheza na Azam. Kuna kiongozi anatoka na anaposti kabisa, nimesikitika kwa matokeo tuliyopata, wajipanga kwa mchezo mwingine. Moyoni anasema afadhali timu yangu imeshinda.
Afadhali.
Sio, unanielewa?
Yani nilikuwa naiwaza hii
Ehe. Kwa hiyo yani nafikiri ndo maisha tuliyopo. Yaani ukishazaliwa tu natural unakuwa Simba, unakuwa Yanga.
Yanga.
Leo hata ukipata wadhifa sehemu gani, yani wewe ni Yanga, wewe ni Simba.
Wewe ni Simba.
Kwa hata timu yako hiyo unaoisimamia ikienda kucheza na Young Africans, usione tu tunakuona ni hiyo timu ambayo unaisimamia, ila moyoni wewe ni Yanga. Yaani unatamani Yanga ifanyeje? Ishinde kwenye hiyo mchezo. Kwani game gani nyingi ambazo zimekuwa zikichezwa unaona mtu anasema yani naomba, sio unanielewa, tushinde.
Yes.
Sio unanielewa? Yaani ndo maisha yetu yalipo. Kwa hiyo bingwa kupatikana nje ya Simba pamoja na Young Africans ni ngumu. Kwa sababu yani sio kukaza Sisco.
Ukaze.
Yaani sijui ni watu wa aina gani ambao utawatafuta. Yaani labda watoke nje ya Tanzania ambao hawajui Simba na Young Africans. Ila kama ni humu humu Tanzania, sijui viongozi gani unaotaka kuwatumia. Hao wote ni Simba pamoja na Young Africans.
Du.
Mfano kwa Kenya, ile timu ya polisi ndio wamekuwa mabingwa. Watu kwa tumemzoea Gor Mahia, si ndio?
Gor Mahia, yes, yeah. Tusker.
Na Tusker na timu zingine ndio zinakuwa mabingwa, lakini polisi ndio amekuwa mabingwa, ndio Simba wamemtoa yule kiungo wao yule Mohamed Bajaber.
Bajeba.
Si unanielewa?
Unajua mpira yule sana.
Anajua Sure.
Young Africans walikuwa wanamtaka na ishaye kuripoti pia taarifa yake.
Alikuwa anajua mpira.
Lakini walipuuza.
Sasa the issue is
Mambo mengi, lakini ni aina kama kina nani, kina Pacome, yani aina hiyo. Lakini hawezi kufikia Pacome, nisinukuliwe vibaya, lakini ni uchezaji wake aina ile.
Yani
Yani anataka akiwa na mpira anakwenda, aende na watu, unajua ile. Yani mchakarikaji sana, mpambanaji of course, ni kiungo mzuri.
Mimi huwa sina shida na mchezaji akisajiliwa. The problem is kuja kuwin kwenye ligi yetu.
Okay.
Mfano Jean Charles Ahoua alisajiliwa kuja kuchukua nafasi ya Chama, if I'm not mistaken. Lakini kuna mashabiki wa Simba bado hawamuelewi Ahoua.
Tu hao mashabiki watakuwa na changamoto.
Wapo, yani wapo.
Oya, Jean Charles Ahoua ndo mfungaji bora ujue, top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliotamatika.
Ila kuna mashabiki wa Simba bado kuna wachambuzi bado hawamuelewi.
Namba zinazungumza ujue kwa Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo kwa hicho zungumza, bahati mbaya zaidi kwa Florence, msimu huu usajili ambao Simba wameufanya bora to me wachezaji hao watatu.
Yeah. Watatu.
Mimi lakini kwa jicho langu nilivyoona, wengine nawaachia, wengine nawaachia wengine.
Nani mwanao Maniema.
Alassane Kante. Si unakumbuka nilimuelezea vizuri sana.
Kante mchezaji.
Yule beki yule anacheza nafasi nyingi na Kamara.
Je, Naby Keita vipi? Naby Keita, Nabi Kamara.
Nabi Kamara au ndo best player wa pili to me wale wamsajili Simba.
Yule mchezaji, yeah. Yule beki lakini kwao wanamuita Messi.
Wa mwisho Rushine De Reuck.
Okay.
Yaani mimi hao ndio nitakwambia
Rushine De Reuck watu wengi wanambeza, anasema shombe shombe na Rushine De Reuck.
nani.
Watu wanaona kama vile hawezi yule, yani kukaza kweli kweli, laini laini yani tunakwambia.
Lakini hapana, anaweza. Hapana, achana hizo clip unazoziona. Alafu mchezaji mwingine ambaye mimi namwamini anaweza akafanya vizuri. Unajua hizi sajili zingine nimezitaja kwa sababu ndo sajili ambazo tulikuwa hatuzijui, si ndio?
Yes, yeah.
Huyu mwingine ambaye tayari tushamuona, Jonathan Sowah.
So
Yaani Sowah akipata wachezaji wazuri ambao wanaweza akamlisha vizuri Sowah, ni best player. Sio, unanielewa?
yeah.
Kwa hiyo tu finalize. Tuwaombee heri Yanga pamoja na Simba, kwa sababu wote tunawaangalia sana hawa watu kwa asilimia kubwa sana kuelekea katika matamasha yao.
Yeah.
Kikubwa mimi matamasha ya Simba na Young Africans wanaona kama sehemu tu ya kuwakutanisha wao pamoja na mashabiki wao na sehemu pia ya burudani wachezaji.
Yes. Na kutambulisha wachezaji wao, ijapokuwa unaweza ukaenda kwenye tamasha lako, mashabiki na wanachama wanajua wachezaji wako wote, wachezaji wao wote wanawajua.
Ehe. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwenye haya matamasha ya Simba pamoja na Young Africans, sijui Simba Day na nini, ni matamasha ambayo kazi kubwa sana. Tukija kwenye issues kidogo za kisomo, unaamini ni kitu ambacho huwa kinafanyika kwa asilimia kubwa sana kuiweka timu karibu na mashabiki pamoja na wanachama wake.
Ndio. Yeah.
Unanielewa? Na ni kitu ambacho kinafanyika mara moja kwa mwaka.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo kwenye maneno mengine unaweza ukasema ni sherehe ya timu. Unanielewa?
Yeah.
Haijalishi mmepitia mangapi, lakini mnakutanisha timu pamoja na wanachama na mashabiki kama sehemu ya kusherehekea kile mlicho nacho, kwa maana kusherehekea klabu yenu. Sio, unanielewa?
Yes, nakuelewa.
Yanga kuna misimu iliyotoka kumalizika, kwenye misimu ile iliyopitaga alikuwa hafanyi vizuri, Lakini ilikuwa mzuie kufanya tamasha la Mwananchi Day na bado watu walikuwa wanakutana. Sawa? Yaani to me huwa naiona kama ambavyo watu wengine wanafanya sikukuu zao. Kwa ile huwa ni sikukuu ya Simba, ile inakuwa sikukuu ya Yanga.
Ya Yanga.
Sio, unaelewa? Yaani ukija kwenye issue za uchezaji, yaani sichukuliagi mama tamasha kama sehemu ya kutuonesha sio fulani ana kiwango gani, sio fulani ana kiwango gani.
Ndio.
Hapana. Yaani mimi wanachukulia ile kama sehemu ya sikukuu ya timu husika. Watu wanakutana, wana celebrate hivyo, wana enjoy, wanaona wachezaji wao na vitu kama hivyo. Mnajua mnakutana watu aina moja, si ndio?
Yeah.
Wenye imani moja inayofanana. Wewe mwenyewe unajua, yani ukishakutana watu ambao mnafanana imani ni kitu kizuri, kitu kizuri sana. Lakini sio niambie eti ni tamasha ambalo eti Simba sijui akitoka anaenda kucheza na timu fulani eti ndo ana prove kwamba Simba imekuwa timu bora, sijui Yanga akikutana kwa timu bora. Hapana. Yaani wana matamasha ya sehemu tu ya burudani pamoja na kuwaweka karibu. Kwa sababu kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye matamasha. Baada ya hapo hutomsikia tena. Na kukumbusha Debora. Kumbuka ile bomba lililoweka kwenye ile Simba anacheza ile game nani, nafikiri anacheza na Wazambia wale. Alicheza nao ile game, Debora akaweka bonge moja la goli. Watu wakasema Debora mali, Debora mali. Iliishia wapi? Kwa hiyo sio matamasha ambayo utayatumia sijui kwa sababu mechi wanaocheza pale eti prove sasa huyu mchezaji ni mzuri, mchezaji ni mzuri. Hapana. Yaani mimi huwa nachukulia kama sehemu ya burudani. Sababu kuna wachezaji wako, kwa mfano kuna Skudu, unamkumbuka Skudu kwenye tamasha la Mwananchi Day?
Skudum. Maklasa Makudubela.
Yaani aliwaburudisha watu.
Alipokea kwanza mpira kaburudisha ta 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 Baka Diala alichanganyikiwa namna hii.
Watu wakasema hii mali, lakini
Bwana. Watu wanasema muda wao, sio unajua raia wako wanavyosemaga mambo sio mengi. Tuishie hapa hapa. Bwana, tunaishia hapa kwa sababu nyinyi ndio mnasema tuishie hapa, lakini sisi bado tulikuwa na mengi ya kuzungumza.
Ehe.
Lakini kwa sasa hivi tukikaa mimi na Florence huwa mnatushikia na viboko kabisa. Na mnatuguide nini tuzungumze, na sisi hatutaki tuwakwaze mabosi, tunaishia hapa hapa. Nyuma ya kamera ni Paco. Tufuatilie tena kwenye vipindi vingine. Kwa heri.